Love means so much to me, oh, I love. Sauti na you feel it.
And the feds gon' follow us, label us as terrorists and
I shoemaker, yeah, Caroline save your drama.
Mtazamaji, kama kawa kama dawa, GQTV Online tunakutana tena kupa zile more update zingine kali za kijanja ambazo town is midline sana. Bwana, leo GQTV Online tuko na sio mbango tukuletee zingine hizi hapa kali ambazo zimeheadline kupitia kwenye social media nyingi. Bwana, so design kama this time WCB Wasafi chini ya kampuni ya Diamond Platnumz this time imeanza kuinvest wasanii kutoka nje ya nchi. Umeona bana, nikizungumzia wasanii wengi wengi wakali, ngoja tukacheki hapa story na so this time GQTV Online bana, mchango mkubwa ambao unafanyika na Bongo Flava ya hit maker Diamond Platnumz. This time Diamond Platnumz anaonekana kuhit sana baada ya kutoa ngoma nyingi kali ambazo featuring za mbali sana ambazo zinafanya vizuri kupitia kwenye social media nyingi za mitandao. Bana, so design kama this time tumeanza kuona WCB Wasafi chini ya kampuni ya Diamond Platnumz this time imeanza kuchukua wasanii kutoka nje ya nchi. Umeona bana, so this time tulipata kuona kuna video moja ambayo inasambaa kwenye mitandao ya kijamii ikimuonesha Babu Tale akiwa na msanii kutoka pande za Canada pale kati, akiwa ni mzungu amefika kwenye ofisi za Diamond Platnumz, ofisi za WCB Wasafi chini ya kampuni ya Diamond Platnumz pale kati. So Babu Tale aliandika kwenye upande wa alijaribu kupost hiyo video kwenye upande wa Instagram na kuongea mawili matatu baada ya kupokea ugeni wapo na kusema kwamba amepokea ugeni mkubwa kutoka pande ziapo na wageni wenyewe na feel good music kutoka pale WCB Wasafi pale kati. So design ziapo bwana, tumepata kuona wageni umefika pande za WCB Wasafi Bongo Tanzania, lakini mnyamwezi Diamond Platnumz yuko pande za Uingereza pale kati. Bwana, Diamond Platnumz this time yuko kwenye media tour. Umeona bwana, anafanya media tour pande za London pale Uingereza na anafanya media tour. Tuliona baadhi ya yuko kwenye station za radio nyingi nyingi za BBC, alikuwa na kina Salum Kikeke, alikuwa na ametembelea studio nyingi sana, amefika paka kwenye zile tuzo za MTV EMA Award 2017. Bwana, design hizi hapo. So ni vitu vizuri ambavyo vinafanyika na Diamond Platnumz. Yeye mwenyewe yuko kwenye bless zake, anasimamia michongo yake, anatafuta connection nyingi kali ni kupitisha muziki wake na kufanya baadaye umletee mafanikio makubwa juu ya muziki wake anaofanya. Bwana, sisi GQTV Online tuna bless nyingi sana kwa mnyamwezi Diamond Platnumz kuona kwamba ni anafanya kazi kubwa kupromote muziki wake na kupromote muziki wa nchi yetu. Umeona basi Kiswahili kinazidi kupenya. Hai, endelea kuona sisi kwa exclusive zingine kali za kijanja ambazo town zina headline sana. Bado usiache kunicheck kwenye page yangu ya Instagram ni GQTV Online. Bana, usisahau kunicheck kwenye page zetu za Facebook ni GQ Vlog kwa more exclusive zingine kali. Usiache kutembelea kwenye blog yetu hapo, unaingia kwenye upande wa Google. Umeona bana, unaandika tu www.zenji255, yani maana Zenji 2255. Umeona bana, design hapa, hapo unamalizia .com. Unatusearch pale unakutana na bonge moja la website kali ambalo lina bang sana kwa mtaa na story nyingi kali kali zinaandikwa pande zote za dunia. Tuna bang, tuna deal na story nyingi kali za wasanii zilizo bang kupita kwenye mitandao ya kijamii, story nyingi ambazo zina headline kupita kwenye media zote. Bana, so tembelea kwenye blog hapo kali kali ya kijanja upate maujanja zaidi bana. Bana, next time tuchekiana kwa taarifa nyingine kali kali za kijanja ambazo utaona kwenye kiganja chako cha simu ya mkononi unaipata. Usisahau kuacha comment yako down na kugonga like.